Diamond Platnumz ametangaza kwamba collabo yake na Zuchu, actually ni wimbo ambao ameshirikishwa na Zuchu, inatoka usiku wa saa 6. Ametumia Insta story kutangaza hili akiandika Zuchu featuring Diamond Platnumz 6 kamili usiku leo na kuweka emoji hizo nyingi sana. Hii story imewekwa pia kwenye page ya Wasafi TV. Comments nyingi, nataka nikusomee chache. Kuna mitazamo tofauti kabisa. Kwa mfano huyu anasema ili tu waishushe The Godson ya mtoto wa watu. Mwingine anasema wamerudiana au walioachana ni Nasib na Zuhura, ila Diamond na Zuchu bado sana, tuendeleze matunguri. Mwingine anasema simuwe mnaacha na wenzenu wa push project zao, kwanza binafsi nishawachoka. Du, tuko busy na The Godson, mara tena mvua inanyesha. Hawa tushazoea kiki zao za kishamba kila siku. The Godson ndo habari kwa sasa. Acheni ushamba ninyi, peaneni game time, ndio maana kila siku mnabaki hapa hapa. So baadhi ya watu wanahisi kwamba Zuchu na Diamond wakiachia ngoma inaweza ikaathiri album ya Marioo The Godson, lakini I think mi sioni kama inaweza ikawa ni factor hiyo. Hii ni single alafu ile ni album, bado power itabaki kuwa kwa mtu ambaye ameachia album nzima, au sio? Kwa hiyo sidhani kama kuna competition yoyote, na sidhani kama Diamond Platnumz na Zuchu wamefanya hivi kwa ajili ya kumharibia Marioo. I think hiyo ni ratiba yao wenyewe wamejipangia, na sioni kama inaweza ikaathiri kwa namna yoyote uzuri na performance ya album ya Marioo The Godson. Niambie lakini wewe mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.